Tisho. Ndio maana umekaa una listi kubwa tu, lakini hao watu 15 unaosema hawajaandikishwa sababu ya fingerprints wako wapi? Sababu kama jana umesema 15 hawajaandikishwa, umesema leo wataitwa, utakuwa una list yako. Leo umesema wako wengi, list yako iko wapi? Sababu mimi nikishaipata hiyo nitahakikisha mle kama ni kweli unaosema au uongo. Yes, tufanyie kazi. Otherwise mnakuwa ni kama vile mnatayarisha propaganda za kuonyesha vitu ambavyo havipo, kitu ambacho si sahihi. Hujaja kuwa wakala hapa ili uweze kutoa taarifa za uongo. Umekuja kuwa wakala ili kusaidia kuhakikisha zoezi linaenda vizuri. Sawa bwana? Nadhani wote hili liwe fundisho. Mna vitabu vyenu hapa. Muweke mambo ambayo ya ukweli, si tukipita tuweze kuyashughulikia. Si ya uongo, alafu baadaye ndio mnaenda kuwapa viongozi wenu na wenyewe wanawaamini, wanatoa taarifa ambazo si za kweli. Si tuna record, tunazifuatilia na kila ikifika jioni tunakuja kuhakikisha kwamba zoezi limeenda vipi, kuna kiporo cha watu wangapi, ili kuweza kupeleka wataalamu katika vituo kwa siku inayofuata kurekebisha swala hilo. Kwa hiyo si vizuri kusema uongo uongo kama huo. Unaposema uwe na kitu ambacho kipo cha ukweli.